Hey. Hey guys.
Anyhow.
Naitwa Leila from Kisumu, Kenya. Yani, I can't even kuelezea yani ninavyohisi nimepambwa na Tunu Designs. Mashallah, mashallah. Mimi mwenyewe najitamani. Yani I didn't expect nitakuwa yani nimependeza kiasi hivi, yani kiasi hiki, Kiswahili ngumu, kiasi hiki, yani
Nimependeza kiasi Kiasi hichi.
Hi my beautiful people. So leo nitaenda kukuonyesha some techniques mbalimbali tu, namna gani ambavyo unaweza ukazitumia ili kupata muonekano fulani kwenye uso wa bibi harusi. So baada ya hapo nitaenda upande wa eyeshadow. Eyeshadow ambayo naenda kuichora kwa sasa hivi ni half cut crease, maalum kabisa kwa ajili ya bride wetu. So nitachora vizuri kabisa crease line yangu vizuri kama hivyo ambavyo unaona. Baada ya hapo nitachukua brush yangu ambayo naenda kuitumia kwa ajili ya kufanyia blending. Nita blend ile line vizuri kabisa ili iweze kwenda kukaa vizuri kwa utaratibu mzuri kabisa. Eyeshadow ambayo naitumia kwa siku ya leo ni Lady Flora. Kama unavyoona hivi ni palette yangu ambayo ni kubwa, ina rangi almost zote. Baada ya hapo nitaenda upande wa kuweka transition color. Transition color siku zote hakikisha unaweka rangi ambazo hazina mng'aro, rangi ambazo ni powder tu, namaanisha rangi ambazo hazina ile ming'aro ming'aro. So ni rangi ambazo zinakuwa ni powder tupu. Nitaenda kuweka transition color yangu kama hivyo ambavyo unaona. And kwa upande wa transition color, ukiwa una blend transition color yako, hakikisha unatumia brush ambayo imechambuka kwa mbele na pia ipo round kama hivyo ambavyo unaiona hiyo ambayo naitumia ni round brush kwa mbele, halafu pia imechambuka. You see? So baada ya hapo nikishamaliza transition color yangu, nitaenda sasa upande kwa ajili ya kwenda kuanza kukata na kutengeneza half cut crease yangu. Please guys, kama wewe ni mgeni katika YouTube channel yangu, napenda nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa. You are so welcome. And kama wewe tayari umesha subscribe, napenda nikushukuru kwa moyo mkunjufu kabisa. Thank you so much kwa kujoin na kuwa mwanafamilia wa Tunu Designs. Yani nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru sana. So what we have to do right now, kama una mtu ambaye pia anahitaji kujifunza kama sisi ambavyo tunajifunza, please unaweza ukabonyeza button ya share, pia ukamtumia link ili na yeye ajifunze kama sisi ambavyo tunajifunza kila siku. And usisahau kucomment kama this video itakuwa imekusaidia kwa namna moja ama nyingine. Pia usisahau kulike please. Na kwa wale ambao unahitaji labda twende tukaweke mambo mengine mbalimbali, unaweza ukacomment katika comment section ili niweze kuona ni kitu gani ambacho tunaweza tukakiweka katika next lesson. So baada ya kumaliza kublendi vizuri eyeshadow yangu, nitaenda sasa upande wa kukata eyeshadow yangu ili iende kakae vizuri zaidi. Siri moja ya half cut crease au cut crease kukaa vizuri ni kunyoosha mstari. So hakikisha unanyoosha mstari wako vizuri kabisa ili eyeshadow yako pia iende ikakae vizuri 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 kabisa. And kwa mbele utaona kwamba niliweka concealer na baada ya hapo nikaifuta. Siri moja katika upakaji wangu wa eyeshadow huwa sitaki kubebanisha layers nyingi za concealer, kwa hiyo huwa naenda Nataka layer moja tu. Ndio maana utaona mara ya kwanza kabla hatujaenda kupaka eyeshadow tulipaka concealer ile ambayo tulikuwa tunachongea wanja. Na sasa hivi tumeweka tena concealer nyingine. Kwa hiyo sitaki kukawa kuna layers nyingi, nataka layer moja tu. Ndio maana utaona kwamba nimechukua wipes, nimefuta. Baada ya kufuta nitaenda kuweka concealer ambayo itakuwa ni layer moja peke yake. Concealer hii nyeupe ambayo naitumia ni LA Girl Pro Conceal. Kwa hiyo ni concealer nyeupe, kwangu mimi ina act kama base. Kwa hiyo nitaweka sehemu hiyo. Baada ya kuweka hiyo sehemu, nitaenda upande sasa wa upakaji wa eyeshadow yangu ili niende nikakamilishe eyeshadow ya bibi harusi wetu kwa look hii ambayo tunaenda kuiona kwa siku ya leo. Baada ya hapo nitaenda sasa kuanza kuweka au kujaza eyeshadow yangu katika hiyo sehemu ambayo tulikata kwa ajili ya kuweka concealer. So nitaanza kwa kujaza kutoka kwenye outer V, nitaweka rangi yangu ambayo itakuwa ni dark purple, na baada ya hapo nitaenda upande wa mbele, nitaenda kuweka rangi yangu itakuwa ni rangi ya peach. Kwa hiyo nitaweka vizuri kwa kutumia brush yangu ambayo pia imekaa vizuri kabisa, na eyeshadow yangu ni eyeshadow ambayo ni nzuri na inashika kwa wepesi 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 sana. Kwa hiyo nitaweka eyeshadow yangu kama hivyo ambavyo unaona, na baada ya hapo nitakuonyesha namna gani ambavyo macho yote mawili yatakaa, ili sasa tuende upande wa upakaji wa eyeliner. Well, na macho yetu yapo namna hii. So baada ya hapo ni muda sasa wa kwenda kupaka au ni muda sasa wa kwenda upande wa usoni. Na kabla hatujaendelea, another technique ambayo nilitaka pia niwaonyeshe kwa siku ya leo ni kuweka setting powder kabla hatujaenda upande wa foundation. This technique nishawahi kuelezea namna gani ambavyo inasaidia. Kwa hiyo link ipo katika description box, unaweza ukaclick na ukaangalia ni kwa nini tunatanguliza setting powder kabla hatujaenda upande wa foundation. So baada ya kuweka setting powder yangu vizuri, nitaenda upande wa kucorrect color au tunaita color correcting. Kwa hiyo nitahakikisha hapo chini ya macho dark circles zote zinazibwa vizuri kabisa kwa macho yote mawili kama ambavyo unaona. Next time nitaenda kukuelezea ni kwa nini tunafanya color correcting na inasaidia nini na ni mtu yupi ambaye anapaswa au ni wakati upi ambao unaweza ukafanya hichi kitu. So upande wa foundation nina foundation mbili, moja ni Maybelline na nyingine ni L'Oreal Paris. Kwa hiyo nitaanza kwa kupaka vizuri kabisa Maybelline yangu katika hizo sehemu. This Maybelline ni light kidogo kuliko ngozi ya bibi harusi wetu, ndio maana unaona nina foundation mbili naenda kuzitumia kwa ajili ya kumix ili tuweze kupata perfect color kwake yeye. Baada ya hapo nitachukua foundation ya Lavi kama hivi ambavyo unaona, na kisha nitaendelea kupaka katika hizo sehemu ambazo tutaenda kuzifanyia highlighting. Ninapaka hivi kwa sababu foundation kama hii ya Lavi kwa ngozi ya bibi harusi wetu ni light, yani bado iko ni nyeupe kwake, na sisi tunataka tu balance rangi. Ndio maana unaona foundation hizi ambazo ziko light naenda kupaka kwenye sehemu ambazo baadaye tutaenda kuzifanyia highlight. Kwa hiyo nitaendelea kupaka, na mwendo wetu wa kupaka ni ule wa tap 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 tap, ni kutap tap tap tap, usifute. Well, the other foundation ambayo naenda kuitumia ambayo itakuwa ni dark, nitaenda kupaka sehemu ambazo kwa baadaye tutapaka contouring. Na shade foundation ambayo naitumia ni Infallible, ni deep dark, Infallible deep dark. Baada ya hapo nitachukua sponge yangu na kuhakikisha the whole face na blend vizuri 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 kabisa. Another thing katika kublend foundation yako, hakikisha sponge yako ina unyevu, sponge yako isiwe kavu. So today nina mention some techniques ambazo tunaweza tukazitumia na zikatusaidia kwa namna moja ama nyingine. So kama unahisi kwamba kuna technique ambayo unahitaji kujifunza, unaweza ukaweka katika description box, unaweza ukaweka katika upande wa comment, and nitaisoma comment yako na nitajibu kwa vitendo kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atakuwa anatujalia uzima. Baada ya hapo tutaenda upande wa highlight pamoja na contouring. As you see, upande wa contouring nitaenda kutumia the same foundation ambayo nilikuwa naitumia muda ule, ambayo ni Deep Dark Infallible. Baada ya hapo upande wa highlight nitaenda kutumia concealer ya LA Girl TIP Coverage. Sawa? Okay. Concealer hizi ambazo nafanyia highlight ni concealer ambazo zinakuwa na namba ya zinakuwa na namba, and unaweza ukaona hapo upande wa highlight kuna nyingine ambayo ni nyeupe sana na nyingine ambayo ni kidogo ni medium. Napenda pia kuchanganya ni zaidi concealer zaidi ya moja. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nimetumia LA Girl TIP Coverage Concealer ambayo ni medium color. Pia at the same time upande wa highlight nimeenda kutumia palette ya Kiss Beauty Contour Palette. Kwa hiyo nimetumia shade mbili kama unavyoziona hapo. Kwa hiyo nitaendelea kublendi vizuri kabisa mpaka pale ambapo nitakuwa nimepata muonekano ambao mimi nilikuwa na uhitaji.
Upande wa baking, another thing, unaweza ukawa unatumia sponge. Sponge inakuwa ni more, yani niseme inakuwa ni nzuri zaidi ukitumia sponge kuliko kwenda kutumia brush. Na kama utatumia brush, basi brush isiwe imechambuka sana, kwa sababu inaweza ikawa inakusambazia poda yako sehemu nyingine ambazo poda yako haitakiwi au hukutaka kuifikisha. In short, inaweza ikawa inapeperuka. Lakini ukiwa unatumia sponge, sponge inakuwa ina hold vizuri kabisa poda yako na inaenda kukaa sehemu zile ambazo wewe utakuwa unahitaji poda yako iende ikakae. Kwa hiyo unaweza ukaona kwanza haidondoki dondoki ukitumia sponge, tofauti na vile ambavyo unaweza ukatumia kwenye brush. Kwa hiyo baada ya hapo tutaenda upande wa lipstick. Kwa upande wa lipstick sitokuonesha hapa, nitaenda kupaka off camera na baadaye nitarudi kwa ajili ya kuja kukuonesha sasa ni namna gani ambavyo lipstick yetu imekaa. The only thing ambayo ni maintained hapa ni kuleta another video ambayo itakuwa inaonyesha namna gani ambavyo unaweza ukachonga mdomo, unaweza ukapaka lipstick na unaweza ukamix lipstick zaidi ya moja. Wengine tunaita ni amber lipstick. Kwa hiyo nitakuja kuleta video maalum kabisa kwa ajili ya kukuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza amber lipstick. Don't worry, wala usihuzunike kwamba kwa sababu gani hatujaweka lipstick hapa. The only reason ambayo nimeitoa hapa ni kwamba nitakuletea lesson ya pekee yake ambayo itakuwa inaelezea namna gani ambavyo unaweza ukapaka lipstick. So baada ya kutoa setting powder yetu usoni, nitaenda upande wa upakaji wa finishing powder. Finishing powder ambayo naitumia hapa ni LA Girl Medium Color kama hivyo ambavyo unaona. Kwa hiyo nitahakikisha napaka, na nikiwa napaka naenda kwa kukanda. So huwa nikiona kwamba poda imekuwa nyingi usoni, naweza kuchukua setting spray nikapulizia usoni, na baada ya hapo nikaendelea tena kupaka poda yangu. So kote huku ambako ninapaka hii poda, utapaswa kuweka poda pia. Kuwa tu makini, sometimes ni muhimu pia kushusha poda yako mpaka kwenye shingo ili rangi iende kubalance vizuri kabisa. So unaweza ukaona kwamba poda imekuwa nyingi usoni. Kabla sijaenda upande wa highlight, nitahakikisha ninapitisha spray yangu vizuri kabisa. So upande wa waterline au wanja wa chini ya macho, nitaenda kupaka wanja mwekundu. Sitoweka wanja mweusi, nitaweka wanja mwekundu kama hivyo ambavyo unaona.
Ama ana nani zake nani yule mwenzangu mbandika anapoteza.
Well, na hapa tutapulizia spray kidogo kabla hatujaenda upande wa highlighter pamoja na bronzer. Hii yote huwa inasaidia kama poda inakuwa imekuwa too much, itaweza kufifiza poda yako ili ikakae vizuri na poda isiwe nyingi sana usoni.
Yaani unajua ile picha ndo zinakuaga tu mkono.
Ndio maana nimeamua kupulizia setting spray kabla hata sijaenda upande wa highlight, sijaenda upande wa bronzer and so on.
Kuna watu inasumbua. Tunu kuna ile alifanyaga makeup kavaa ile nguo za Kihindi ile ya kijani, nikampost nikaa Mubarak. Wewe picha linaanza ti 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 ti, message kama 25, alafu mimi nilikuwa Dodoma. Message kama 25. Wewe Tunu kweli kaolewa. Jamani. Yaani watu walihangaika. Simu zilipigwa huko. Watu wanakuja Tunu mara.
Alafu na mimi very serious. Kama waiter anakuja na nini baby?
Yes, we are done and my bride alipenda sana mwonekano wake kama hivi ambavyo unamuona. Actually she looks really really good and alikuwa ametu sana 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 sana. I wish yani kila napokuwa napata bride awe ametulia kama this girl. Yani alikuwa ametulia vizuri kabisa and as you see kwamba ametulia.
Yani nimefurahi sana. Yani niko smart sana. Yani I look like a Nigerian bride.
Mko Mwanza?
So yani everyone, yani I recommend you kwenda kupambwa kwa Tunu Designs, yupo Mwanza Nyakato jamani.
Sio dawa. Oh my.
Yani kitu ni classic. Yani you won't get disappointed. Hata ukitoa hela yako ngapi utapendezeshwa nilivyopendeza. Unaniona?
Nani anagonga gonga? Anagonga nani?
Bye. Mwa, mwa, Tunu, shukran.
Thank you.
Yani I appreciate. I love everything. Yani bado caption ya Instagram.